Mtume sallallahu alaihi wa sallam alihudhuria kikao cha watu kuondoa dhulma. Je, sisi tukoje leo? Dunia iko vipi leo katika mambo haya? Dhulma zikifanyika akili zetu zinastuka, tukiwa tumeshindwa kufanya chochote kusaidia kuondoa, hata kuomba dua pia hatuwezi. Dhulma zimekuwa nyingi mno, za kimataifa, za kitaifa, za mji na mji, jirani na jirani, bali ndani ya nyumba moja pia. Je, ukiwa una uwezo wa kufanya chochote katika kuzuia dhulma au kusaidia, umeshiriki kiasi gani? Utaulizwa na Allah subhanahu. Kila mtu anawajibika kuhakikisha dhulma inaondoka na yeye anashiriki kuondoa. Tuko hivyo kwa namna ile anayoweza yeye, na kila mtu ataulizwa kwa kiwango chake. Mwenye kuua mtu mmoja tu bila ya huyo mtu kuwa ameua mwingine, au fasadin fil ardhi, au kuwa amefanya ufisidifu, uharibifu mkubwa unaosababisha uwawe, ambao Mungu amekwisha weka taratibu. Fakaannama qatala nnasa jamia, huyu mtu aliyeua mtu mmoja hivyo kama ameua watu wote duniani. Hebu tuangalie watu walioitwa Bani Israila yuko, alafu wenyewe wakajiita wengine Mayahudi, alafu wakaungana na wengine kimataifa wakajiita kwa majina wanaojiita. Hebu angalia fujo zote na zikasababisha vifo. Mkono wa kwanza ni wa kwao. Walivyo na propaganda nyingi na vyombo vya habari ni vyao, wameweza kuwakinaisha watu pamoja na mauaji mengi, eti wanajiita taifa la Mungu na watu wanawaunga mkono. Mtu wa Mungu kweli anaua? Maandiko yaliyomo kwenye vitabu, kuua mtu mmoja ni kama ameua watu wote duniani. Na fujo zote zinazofanyika kila nchi, ukasikia kuna vita havimaliziki, ni wao sababu kubwa, mkono ni wa kwao. Alafu bado kuna watu wengine eti wanawaona ni taifa la Mungu. Kitendo wanachokifanya ni kitendo cha laana. Waman ahyaha, na mtu mwenye kuisababishia nafsi moja kuishi, yeye akawa ndio sababu kuitetea inapodhulumiwa mpaka ikapata maisha, fakaannama ahya nnasa jamia, huyu mtu anakuwa kama amewafanya watu wote duniani waishi. Ndugu zangu, shida zimetokea kwa ndugu zetu Ghaza huko, wamefanyiwa kila aina ya unyama kama si binadamu. Wakati mtu mmoja, mwanamke mmoja ameingizwa motoni kwa kumuua paka tu, amemsababishia paka hapati chakula wala hapati kinywaji wala hakumwachia akajitafutie mwenyewe, yeye hampi wala hakumwacha ajitafutie, amerekodiwa huyu motoni. Hawa watu wanawazuilia watu vitu vyote, chakula, maji, tiba, hospitali zimevunjwa, madaktari wanauawa, kila kitu wanafanya wao cha ovyo ovyo, alafu bado taifa la Mungu hili. Hata Ibilisi mwenyewe matendo anayofanya anaweza kuwa anawashangaa, mimi sikuwatuma kiasi. Anayeweza kushiriki kusaidia kwa namna yoyote ambayo kuna watu wanasema tunawapelekea chakula, tunawapelekea maji, tunawapelekea tiba, shiriki kwenye sehemu hiyo, wasaidie watu hao. Umeshindwa angalau kuwaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala awape ufumbuzi. Mwenyezi Mungu awanusuru kila aliyedhulumiwa duniani, awanusuru watu wa Ghaza, awape njia ya ukombozi.